Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Ujumbe wetu wa leo ikiwa ni haki ya tatu ya Muislamu kwa Muislamu mwenziwe, an yaudahu idha marida, ni kumtembelea pindipo anapougua, wa yad'u lahu bishafaa, na kumwombea dua ya kupona. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli yake Mtume, rehma na amani za Allah zimwendee, haqqul muslimi ala almuslimi khamsun, haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenziwe ziko tano. Raddu salami, ya kwanza ni kurejesha salamu. Wa iyadatul maridhi, ya pili ni kumtembelea mgonjwa. Watibau ljanaiz, ya tatu ni kulifuata jeneza wakati lapitishwa mbele yako kwenda kuzikwa. Wa ijabatu da'wa, na kuitika wito. Wa tashmitu latisi, na kumtakia rehma mpiga chafsha. Wa liqauli Albara ibn Azib radhiyallahu anhu, na kwa kauli ya sahabiyu ljalil Bara ibn Azib, radhi ya Mwenyezi Mungu zimwendee, anasema amarana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam biiyadati lmaridhi, ametuamrisha Mtume rehma na amani za Allah zimwendee kuwatembelea au kumtembelea mgonjwa, watibai ljanaiz, na kufuata au na kulifuata jeneza, wa tashmitu latis, na kumtakia rehma mpiga chafsha, wa ibrari lmuqsim, na kukifanyia ukweli kiapo, yani kufanya kweli kile chenye kuapiwa, yani usiwe muongo kwa kiapo ambacho naapa. Wa nasri lmadhulum, na kumnusuru aliyedhulumiwa pale ambapo waweza kumnusuru basi umnusuru. Wa ijabati dai, na kuitika mlinganiaji, kumuitika mlinganiaji au mualikaji, sawaan atakuwa analingania kwenye dini au anakuita katika jambo. Wa ifshai salami, na kutoa salamu. Na kauli ya mwisho ni ya Mtume vile vile sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, udu almaridha, watembeleni wagonjwa, wa at'imu aljaia, na mlisheni mwenye njaa, wafuku laani, na mkomboeni teka yule aliyetekwa katika vita, basi mkomboeni ili atoke katika mateka. Hizi ndio haki za Muislamu kwa Muislamu mwenziwe. Wa shukran lakum wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.